Unamkuta mtu unamuuliza eti jina lako nani? Kwa sababu ana ngebe na jeuri, anakujibu nakula kwenu. Kwa hiyo kumbe jeuri yake inampa jina lake la pili kwamba nakula kwenu. Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, ninakushukuru wewe kwa kutenga muda wako ili uweze kunisikiliza. Basi mimi nakuahidi huwezi kujuta kwa maneno ambayo tunaweza tukaongea hapa, tunaweza tukajadili. Lakini naomba ukae mkao wa kula. Hebu msikilize Ndauka Clavian International Fighter Afrika Mashariki na Kati, na kuambia hutajuta. Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, ni kushukuru kwa sababu uko live live na mimi hapa. Tunashukuru Mungu kwa sababu ametujalia neema, ametujalia uzima wa kuamka salama hadi kufika muda huu. Ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba kila mmoja ana majina yake mawili. Ana jina moja la kuzaliwa na ana jina moja ambalo ni jina wakilishi kutokana na tabia yake. Tabia yake kivipi? Kwa mfano, wewe unaitwa Amina. Amina ni jina la kuzaliwa. Ni jina zuri ambalo wewe umepewa na wazazi. Jina lako unaitwa Frank. Ni jina zuri ambalo wewe umepewa kutoka kwa wazazi wako. Ni jina ambalo limebarikiwa kutoka kwa wazazi wako na Mungu amelikubali jina. Lakini nasema nyuma ya jina lako kuna jina wakilishi ya jina lako. Huenda jina lako likatoweka kabisa kulingana na jina ambalo liko nyuma yako. Huenda jina lako likafutika kabisa endapo unaweza ukalitumia kwa umahiri jina lako wakilishi ambalo liko nyuma ya jina lako. Kwa nini? Hebu nisikilize vizuri. Unaweza ukawa unaitwa Frank. Frank huyu huyu ambaye amepewa jina zuri na baba yake na mama yake, halafu akawa kibaka. Tayari jina wakilishi linashika nafasi yake. Lile jina Frank halitadumu, litakuja jina Kibaka. Ndiyo maana nimesema nyuma ya jina lako kuna jina lingine linalowakilisha jina lako. Unaweza ukawa unaitwa Amina kama nilivyozungumza. Jina Amina ndio jina ambalo ulipewa na wazazi wako. Lakini ghafla jina wakilishi ambalo linawakilisha jina lako, ambalo liko nyuma ya jina lako, linakuja, unaitwa Changudoa. Changudoa ni jina wakilishi la jina lako. Na haya majina wakilishi yanakuja kutokana na tabia ya mtu. Tabia ya mtu ndiyo jina wakilishi la jina lake la kuzaliwa. Huwezi kuitwa Asimani alafu ukawa Kibaka, watu wakaendelea kukuita Athmani, watakuita Kibaka. Kibaka ndiyo jina lako wakilishi linalowakilisha jina lako kulingana na tabia yako. Tabia ndiyo ina kawaida ya kutoa jina wakilishi kwa mtu. Alafu utashangaa kuna watu wanakuwa hawataki kuitwa majina yao wakilishi. Muonekano wa mtu na tabia ya mtu na kazi ya mtu ndiyo inawakilisha jina lake. Huwezi kuendelea kuwa na jina lako lile zuri ambalo ulipewa na ukiwa unafanya tofauti ya vile ambavyo ulikuwa mwanzo. Na ndiyo maana tumezaliwa tukiwa wachanga kabisa, tukaanza kupiga hatua, tukaanza kuwa watoto wa umri fulani, tukafika sehemu fulani tukaitwa wavulana au msichana, tofauti na ulivyokuwa unaitwa mwanzo. Tunaona hii ni tabia, tabia ya kubadilika, tabia ya kutoka stage hadi stage. Hali kadhalika kwenye jina lako, kama ulikuwa unaitwa Dani, ulizaliwa ukiitwa Dani, ni jina zuri, Lakini ndani, nyuma ya jina lako kuna jina wakilishi. Endapo ukiamua kulitumia, linaweza likawakilisha jina lako, likafuta jina lako la mwanzo ya ukapata jina lingine. Kwa mfano, wewe ni maarufu wa kuiba mifukoni, tutasema huyu ni maarufu, yani huyu ni mwizi, ni mpimaji. Watu wanasema mpimaji. Watu hawataki kuitwa majina yao. Mtu ni mvuta bangi, anataka umuite Frank, anataka umuite Asmani. Kwa nini tusikuite mvuta bangi? Hawataki majina wakilishi. Sasa kama hutaki jina wakilishi, kwa nini ufanye kitu ambacho hutaki uitwe kwacho? Utaitwa kulingana na unavyoishi. Jina lako linakuwakilisha. Jina lako la pili linakuwakilisha. Kuna jina nyuma yako ambalo linaweza likakuwakilisha. Wewe hujawahi kusikia kuna watu wanaitwa maharage ya Mbeya? Maharage ya Mbeya kwa sababu ndiyo jina ambalo ameruhusu jina wakilishi lifanye kazi. Hawawezi kukuita ni mtu wa msimamo hali ya kuwa hauna msimamo. Utaitwa kulingana na jina lako wakilishi ulilolipa nafasi ili liweze watu waweze kukuita. Muonekano wako ndiyo maisha yako katika macho ya watu. Muonekano wako jinsi ulivyo. Ndio maana kuna maneno yanasema ya kwamba umaridadi huficha umaskini. Kwa nini? Ukijionyesha maskini utakuwa maskini na watu watakuona maskini. Ukijionyesha maridadi, watu watakuona ni maridadi na sio maskini. Ukijionyesha dhaifu, watu watakuita dhaifu. Ukijionyesha ni mwenye nguvu, shujaa, watu watakuita yule ni shujaa. Hali kadhalika, nyuma ya jina lako kuna jina wakilishi, endapo utaamua kulitumia. Ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba heri sifa njema. Kwa nini nasema heri sifa njema? Kwa sababu kuna sifa mbaya. Ukiwa na sifa mbaya, hilo ndiyo jina lako wakilishi. Litafuta jina lako la mwanzo, utakuwa unaitwa mwenye tabia mbaya, mwenye sifa mbaya. Huwezi kuwa mtu mwenye msimamo leo ukaitwa malaya. Sio kweli, kwa sababu sio jina wakilishi ambalo liko nyuma yako. Jina wakilishi lililo nyuma yako ni msimamo. Kwa hiyo utaitwa mwenye msimamo. Ndugu mtazamaji, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo kutoa muda wako kwa ajili ya kunisikiliza. Mungu akubariki sana, abariki kazi ya mikono yako. Sasa sikiliza. Hili nililolizungumza, penginepo unaweza ukawa unaliunga mkono au hauliungi mkono. Mtajuaje kama unaliunga mkono au hauliungi mkono? Kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake. Sasa utakachokifanya wewe pale utatia tu comment, utashare, utasubscribe na utaniambia umeelewa, umekubaliana, haujakubaliana. Ndugu mtazamaji, nikushukuru sana kwa kutoa muda wako ili uweze kunisikiliza. Mungu akubariki. Chao.